Kanisa, hii ni sikukuu muhimu sana, na kwa bahati mbaya hata makanisa ya Kikristo yameiacha na yameisahau siku hii. Wengine wapo wanaisikia tu, wengine wanajaribu kuiazimisha, wengine hawaijui kabisa. Bwana tusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini dunia hii imeweka kila aina ya sikukuu. Iko sikukuu ya kina mama, iko sikukuu ya kina baba. Leo nilikuwa napita mahali nikaona kuna siku ya posta duniani. Kwa hiyo kuna siku ya kila kitu duniani. Bwana tusaidie sana. Sasa kama kuna siku za hiki, za kile, za kile, sio kosa. Hata kama maandiko hayajasema moja kwa moja kwamba lazima watu waadhimishe hii siku ya Pentekoste sasa, na katika Agano Jipya kwamba Yesu aliacha amekazia hiyo. Katika mafundisho ya Yesu hatuoni, lakini siku hii ilikuwepo. Lakini kwa sababu ya umuhimu wake, jinsi ilivyobadilika kutoka ile sherehe ya Pentekoste ya Kiyahudi walioiadhimisha kuja katika sikukuu ya Agano Jipya, sisi hatuna budi ya kuiadhimisha siku hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua siku ile walipokuwa wameketi kama sisi, lakini wao walikuwa hawajaketi, walikuwa wako kwenye maombi. Amen. Wao walikuwa katika maombi, Roho aliwatukuta wako katika maombi, wanamwomba Mungu, kila mmoja yuko busy amebanisha. Wiki hii tutazama pia katika maombi. Bwana asifiwe sana. Tunataka tulitibue lile birika. Haleluya. Tunataka tuamshe amshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tumlilie Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tutatafakari mada za uwezeshaji, umoja na utume zinazoonyesha tukio la Pentekoste katika umuhimu wa siku hii. Lakini pia tutawatia katika somo hili, tutatua moyo ama waumini wote tutatua moyo kutafuta ufahamu wa kutosha kuhusu kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Amen. Somo hili litatutia moyo, litatuhamasisha kwamba kumbe Roho Mtakatifu ana umuhimu mkubwa sana. Kumbe Roho Mtakatifu ana umuhimu sana. Hatutashughulika na Roho Mtakatifu pase, lakini tutashughulika na siku ya Pentekoste. Bwana asifiwe sana.
Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 6 mpaka wa 8, Biblia inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme?
Ndio.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kati ya Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Asante sana. Nanyi anasema katika mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu. Nisomee mstari wa kwanza hiyo, sura ya kwanza hiyo hiyo mstari wa 4.
Mstari wa 4 nasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke
Ndio. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke wapi?
Yerusalemu,
Yerusalemu.
bali waingojee ahadi ya Baba
Waingoje ahadi ya Baba
ambayo mlisikia habari zake kwangu.
ambayo waliisikia habari zake kwa Yesu akiisema mara kwa mara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 4 aliwaambia wasitoke hapa. Lakini mstari wa 8 ameeleza matokeo italeta nini hiyo nguvu. Ile ahadi itakuja na nguvu. Wakawaambia wasitoke. Watumishi wa Mungu, hapa tunaposoma maandiko haya, kitu kimoja muhimu ambacho tunaelewa hapa, Ni kutii maelekezo na kuyafuata maelekezo na kuyaamini maelekezo inaleta matokeo makubwa sana. Mstari wa 4 Yesu anawaelekeza wanafunzi wasitoke Yerusalemu. Lakini mstari wa 8 wanaonekana wana shauku zaidi ya kutotoka Yerusalemu. Wana shauku ya kitu fulani, lakini kwa sababu ya shauku ya hicho kitu ingewawezesha wakakaa Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kutii na kufuata maelekezo kunaweza kukaleta matokeo makubwa sana. Sasa nataka tuzungumze hii siku ya Pentekoste ili tukapate kuelewana. Wenzetu wamepokea maelekezo, wametii maelekezo, wamekubaliana, wameshaambiwa matokeo itakuwaje, lakini hawajaona matokeo. Wanaambiwa wangoje, wasubiri, na wanasubiri katika muda ambao hawajui wangesubiri muda gani, lakini wenzetu wakawa tayari. Hapa kama Wakristo tunapewa changamoto kubwa sana kwamba kuna vitu vinazungumzwa katika ulimwengu wa kiroho ama katika ulimwengu wa kiimani vinaonekana kama hadithi. Tukio la Pentekoste linatukumbusha ya kwamba Biblia inachokizungumza hatimaye huwa kinakuja kutokea. Walipewa siku chache kabla ya siku 10 kupita, udhihirisho ukatokea na ukatimia. Kama wangekurupuka wangesema Yesu anatudanganya, kwanza ameshaondoka, pengine tusingeona matokeo haya ambayo leo tunaiona kanisa limeyapata duniani kote, limeenea kila mahali na idadi ya waumini inazidi kuongezeka siku hata siku. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na sisi tuna kitu cha kujifunza. Sisi inawezekana tusiwe tunaambiwa habari ya ujio wa Roho Mtakatifu tena. Tunaweza kuwa tunaambiwa habari ya dunia kuhukumiwa, habari ya dunia kunyakuliwa, lakini inawezekana tukakata tamaa, inawezekana tukapuuza, inawezekana tusielewe. Lakini wenzetu walipoambiwa wakatii na udhihirisho ukatokea, na kile walichoambiwa mtapokea nguvu, uthibitisho wa kupokea nguvu upo katika maandiko, uko wazi kila mahali. Watu walipokea nguvu, watu miujiza ikatendeka, watu wakabadilishwa kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Na leo dunia tunayoiona ni matokeo, ama sisi tulioko hapa ni matokeo ya hii siku ya Pentekoste. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu akizungumza hatanii. Haleluya. Roho Mtakatifu akizungumza hatanii. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo tukisema utabarikiwa, tunamaanisha utabarikiwa, kwa sababu msingi wake wa Pentekoste, Roho Mtakatifu sasa hivi ndio anaye control. Amen. Watu tunaweza tukajifunza zaidi kuhusu Yesu, tukajifunza zaidi kuhusu Mungu, lakini tukaweka mkazo mdogo kwenye kazi za Roho Mtakatifu. Lakini tukitafakari siku ya Pentekoste, tunajua kwamba kumbe huyu anayetenda, anazotenda kazi kwa sasa, yuko kazini, ni Roho Mtakatifu. Pentekoste ilikuwa ni siku ya 50. Ni kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunasema Pentekoste ni azimisho la mwanzo wa Agano Jipya. Yaani ni siku ya kwanza kabisa ama azimisho la kwanza kabisa, ni udhihirisho wa kipekee wa kimungu wa mwanzo kabisa ndani ya Agano Jipya, baada tu ya kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hii ni dhihirisho la mwanzo kabisa mwa Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Siku hii ni siku ya kukumbuka ujio wa Roho Mtakatifu. Kimsingi siku ya Pentekoste ama Pentekoste ni azimisho la mwanzo wa Agano Jipya kwa namna yake, lakini siku hii ni siku ambapo tunapokumbuka ujio wa Roho Mtakatifu katika ulimwengu huu tulionao sisi. Bwana asifiwe sana. Na kwamba kwa kuja kwa Roho Mtakatifu, udhihirisho wa kuja kwa Roho Mtakatifu ulisababisha vitu vingi kufanywa upya. Mapinduzi mengi yameonekana kupitia siku hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa kanisa. Katika Pentekoste tunakumbuka pia siku ya kuzaliwa kwa kanisa la Mungu. Tunajua kanisa lina historia ndefu zaidi ya Pentekoste. Ndefu sana zaidi ya siku ya Pentekoste.
Kwa sababu tunasema kanisa limeanza tangu tu Musa alipoitii sauti ya Mungu ya kwenda kuchukua lile taifa kule Misri. Wakati huo taifa lile lilikuwa limepoteza uhusiano wake na Mungu. Alafu Musa akatokea akaenda akazungumza nao, wakakubali kwamba sasa kumbe wanaye Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiyo amewafuata. Wakasema tuko tayari kumfuata huyo Mungu, atupeleke anakotaka kutupeleka. Mahali pale kanisa lile walikuwa wanaliita eklesia. Lile kipindi kile kusanyiko lile liliitwa eklesia, kusanyiko takatifu la watu ambao wametengwa, wamewekwa wakfu kwa ajili ya kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lile kusanyiko liliendelea kutembea jangwani miaka yote hata likafika Kanaani, baadaye likaishi, likawa linabadilika mara linaenda utumwani, wakimlilia Mungu wanarudi, lakini limefika mahali tena likapoteza ushirika wake na Mungu. Lakini kipindi hicho walikuitwa kanisa, waliitwa watu wa Mungu, watu wa miliki ya Mungu walioitwa na Bwana, watumishi wa Mungu, wateule, waliitwa namna hiyo, waitwa majina tofauti tofauti. Hata alipokuja Yesu Kristo kwa mara ya kwanza anatumia neno kanisa katika huduma moja ya huduma yake kule Filipo Kaisaria, anazungumza angelijenga kanisa lake juu ya mwamba na wala milango ya kuzimu isingeliweza kulishinda. Bwana asifiwe sana. Sasa aliposhuka Roho Mtakatifu, tunasema kwa mara ya kwanza sasa kanisa likazaliwa. Kanisa katika Agano Jipya likawa limezaliwa kwa mtindo huo, kwa sababu tangu kipindi kile ni kama Roho Mtakatifu alikuja kuwagonga muhuri sasa wajulikane hawa sasa ni chapa ya Kristo, na waanze kutenda kazi wakiwaleta mamia na makumi ya watu katika ufalme. Sasa wakati huu hawakuwa tena taifa la Israeli pekee. Sasa issue ilikuwa imeshaenda mbali. Mungu alikusudia sasa wafikie na watu wa mataifa kwa jinsi ya pekee na namna ya ajabu. Tunajua kipindi kile kale kakundi kamoja, kakabila kamoja kalikuwa kakiwazuia watu wasiweze kumfata Mungu kwa sababu ikiwa tu hawatafuata mapokeo ya Kiyahudi. Lakini kwa ujio wa Roho Mtakatifu ni kama Mungu alikuwa anataka kufuta hiyo habari, aruhusu watu wa mataifa waingie. Ndipo tunapoona Mtume Paulo anahubiri mpaka na kwa watu wa mataifa, kwa sababu sasa ni kama kile kimbaza kilikuwa kimeshatolewa. Ukumbuke Yesu alikuwa ameshakwisha kufa wakati huo. Kwa hiyo lile pazia lilikuwa lina kinga lilikuwa limeshaondoka. Lakini ni lini sasa tutajua kwamba pazia lilishaondoka? Alihitajika sasa huyu Roho Mtakatifu akishuka ili athibitishe ya kwamba sasa uwanja, sasa mlango umeshafunguka, watu wote wataingia. Ndio maana Yesu anawaambia mtakaa hapa, mkipata nguvu mnaanzia Yerusalemu kwa Wayahudi wenzenu, sambaeni mpaka Samaria, nenda mpaka mwisho wa nchi, ikiwemo Kigoma, Tanzania, Afrika yote, dunia yote kwa ujumla. Bwana asifiwe sana.